Sana. Mimi ushuhuda wangu ni ushuhuda wa ajabu sana. Nilitoka hapa kanisani siku ile tulipopokea, nikaenda nyumbani, tuko na binti yangu Neema. Ikawa siku ya Alhamisi usiku nilikuwa naonyeshwa, niko pale nyumbani hapo kwa Neema kwenye ngazi, nikaona nyoka mkubwa sana anapanda, anataka kuning'ata. Nikakemea tu, ile kemea sikumuona tena. Kidogo nimekaa kidogo tena, nikamuona anaingia kwenye dirisha la binti yangu Neema. Nikawaambia asubuhi nilipoamka, nikamwambia Neema, nikampigia tu simu nikamwambia nimeonyeshwa kuna nyoka kwako, lakini nyoka huyu anatembea kila sehemu, kwa maana hata kwenye nyumba yako, kwenye chumba chako ameingia kwa dirishani. Nikamwambia mama, mnafunga sana madirisha. Basi tulipoondoka hapa, nikafika kwa baba hapo, nikamwelezea jinsi nilivyokuwa naumwa, nilikuwa naumwa sana. Baba akaniambia njoo Jumanne nikufungue. Sikuweza Jumanne kufika. Lakini nilipofika nyumbani, kabla sijafika nyumbani nikamkuta Neema anaumwa na kichwa hapo barabarani. Anaumwa na kichwa na ananiambia mama, siwezi hata kusimama hivi. Nikamwambia twende. Mimi akaniomba akaniambia twende nyumbani kwangu. Nikamwambia mimi siendi. Niko mwenyewe, nitaachaje nyumba na nyumba fulani hapo nyumbani najenga, nitaachaje vifaa huko nje? Akaniambia mama, naomba jamani, nasikia vibaya, nisaidie mtoto. Nikamwambia siendi. Nilivyofika pale Katiti, kuna sehemu fulani inaitwa Trishala, nilipatwa na usingizi mzito mno, nikapita. Nikafika mahali fulani hivi karibu sasa nifike Kia, nikashtuka, mbona nimefika Kia jamani? Nikamwambia baba mmoja hivyo, Neema yuko kule mbele, na mimi nikamwambia Neema, kumbe yeye hataki kuniamsha, ameniona kabisa nimeshasinzia. Nikafika nikamwambia sasa, mbona kuniamsha wakati tunashuka? Akaniambia ni mpango wa Mungu. Nilivyoshuka tukafika nyumbani kwake, nikakumbuka ile nyoka, nikashika kile kitambaa, amejenga ukuta kote, lakini bado haujaisha. Naingia kwake hivi pale kwenye ule ukuta sasa, kwenye mlango mdogo, nikashika kile kitambaa nikaweka hivi, nikashika na ukuta. Mimi nikasema kila kinachonenewa kwenye hili boma Mungu yupo. Ukaonekana kwa kupitia leso hii kama ilivyoitwa leso.
Amen.
Basi mimi nikaenda, tukaenda na karibu saa moja sasa, inaelekea saa moja kidogo, kitu nilichoona, nilitoka nje, mama Amani akatoka nje, mtoto akatoka nje, akasema mama, mimi natafuta maji ya kuoga. Aliona nyoka, ni kama anaruka hivi, ni ule ukuruka, anaruka anaruka. Mtoto akasema mama, nyoka, bibi nyoka. Neema akaondoka. Neema sio muoga, akaruka nayo, akaruka nayo, na nikamwambia shindwa kwa jina la Yesu. Akatulia kwenye ukuta, akapigwa hapo hapo na akafa. Kesho tena muda wa saa 12 kuelekea kwenye saa 1 kasoro, nyoka akaja, lakini ni ule mbaya mfupi, huyo atembei sana. Mafundi akamwambia wewe, huyu nyoka ni mbaya sana, na wakamsaidia kumuua. Kwa hiyo ndio maana nasema Mungu yupo pamoja na sisi hapa Mispa, kwa maana hata lililojificha linaonekana. Kwa hiyo mimi nilishangaa sana kuona zile nyoka, na baada ya hapo nilikuwa nimeshaonyeshwa, lakini kwa imani yangu nikafika pale kwenye ule, na pale pale ndo wanakopita pale kwenye pale nilikopita, na nikashika ukuta, ndio pale nyoka wanapitia. Kwa hiyo nashukuru sana, na mimi nilikuwa naumwa sana, lakini Mungu wa Israeli amenionekania. Nilikuwa siwezi kuongea, nilikuwa siwezi kutembea, nikijikunja siwezi kusimama, lakini Mungu amenionekania. Nalala na kitambaa leso,